Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024. Natumai kwamba mzima wa afya, mimi ni mzima wa afya, na kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kufanya shufaa na uhueni uweze kurejea hali yako ya kawaida ya kila siku. E bana, kuna taarifa ambayo imeweza kuzuka mitandaoni na ni taarifa ambayo imezidi kwenda viral sana katika vyanzo mbalimbali vya habari kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii imekuja mara baada ya Samuel Eto'o, rais wa chama cha soka nchini Kameruni, ameweza kukutwa na hatia mara baada ya rais huyu wa chama cha soka nchini Kameruni Samuel Eto'o ameweza kutuhumiwa kuhusika na upangaji wa matokeo na kutoa vitisho katika fainali. Faili la kustusha lililowasilishwa kwenye kamati ya maadili ya FIFA. Kwa mujibu wa gazeti la The Athletic, Eto'o anakabiliwa na orodha ndefu ya tuhuma zilizoelekezwa kwake zikiwamo kuhusika katika upangaji wa matokeo, kusambaza taarifa za uongo, kutoa vitisho, kusababisha vurugu na matumizi mabaya ya madaraka. Makamu wa rais wa zamani wa Fecafoot Henry Njalla Quan Jr amelituma faili hilo kwa FIFA na pia linachunguzwa na CAF mpaka hivi sasa, ambapo shirikisho hilo la soka la Afrika pia limeweza kuthibitisha kuwa linachunguza kuhusiana na madai hayo dhidi ya Samuel Eto'o, na FIFA iliwahi kushauriwa kumtoa star huyo wa zamani wa Barcelona katika nafasi yake kutokana na mfululizo wa matukio hayo tata. Njalla Quan Jr amedai kwamba mechi kati ya akademi yake ya Kumba City FC ilipangwa matokeo na Samuel Eto'o, akieleza tukio hilo kama moja ya kashfa kubwa kabisa maishani, ambapo bosi huyo wa Kameruni pia ametuhumiwa kupanga matokeo ya timu ya rafiki yake wa karibu Valentine Nkwain ipande daraja, Victoria United ikipanda daraja baada ya kushinda mechi 11 kati ya 17 za mwisho wa msimu licha ya kupoteza mechi 4 kati ya 7 za kwanza za msimu huo. Gazeti la The Athletic likaongeza kuwa uhusiano wa Njalla Quan Jr na Samuel Eto'o uliharibika kabisa na ukasababisha striker huyo wa zamani kudaiwa kumlipa mtu atume message ya vitisho. Ilisomeka hivi: mimi ni mafia na wa mapinduzi haya, na katika umafia huu hutowasaliti viongozi wetu. Nimekuwa nikilinda maslahi ya mipango yetu hadi leo hivi. Hivyo kama utanizingua, kaa tayari kubeba mzigo wa kitakachokutokea. Ebana, ni taarifa ambayo imezuka mitandaoni na imezidi kwenda sana viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada imezidi kwenda sana viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii, vyanzo mbalimbali vya habari duniani kutokana na Samuel Eto'o kuweza kuhusika ama kutuhumiwa kuweza kupanga upangaji wa matokeo, kupanga matokeo na kutoa vitisho kwa baadhi ya watu katika huko nchini Kameruni. Na mpaka hivi sasa FIFA bado wanaendelea na uchunguzi kwa zile tuhuma ambazo zinamkabili Samuel Eto'o, ambapo rafiki yake wa karibu ambaye anaitwa Njalla Quan Jr ameweza kutoa ama ameweza kuvujisha ama kutoa faili hilo lina mambo kibao kumhusu Samuel Eto'o. Je, nini hatima ya Samuel Eto'o? Na mpaka hivi sasa bado uchunguzi unaendelea juu yake yeye Samuel Eto'o. Nini ambacho kinaendelea? Ni kusiendelea kubaki hapa ndani ya Mashushi TV kuweza kukufahamisha undani wa taarifa kwa kile ambacho kitaendelea kujiri kuhusiana na kesi hii ya Samuel Eto'o. Merito Official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook, kote huko napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter, nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.